Ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeondolea mbali hofu kuhusu ushawishi kutoka nje katika usimamizi wa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Meneja uchaguzi katika kaunti ya Embu Daniel Lenarum alisema kuwa hofu za ushawishi kwenye uchaguzi wa urais na ugavana hazina msingi kwani tume hiyo imejitolea kuandaa uchaguzi kuambatana na sheria.
Lenarum alisema kuwa IEBC ni tume huru na haitashawishiwa katika hatua yoyote, kwani matokeo yatatangazwa katika vituo vya kupigia kura na matokeo ya uchaguzi huo hayatabadilishwa.
For us to be able to have a credible, transparent election, peace is very important. It's a major ingredient in the election process. So we collaborate with them and all other stakeholders so that as we move towards the election, we have a peaceful process.
Alikiri kwamba tume hiyo imekuwa na changamoto kubaini visa vya utoaji rushwa kwa wapiga kura, kwani haina maafisa wa kutosha kuchunguza kasoro za kiuchaguzi ambazo hushuhudiwa kwenye maeneo mengi wakati wa kampeni na uchaguzi.
DPP together with the DCIA, who are the agencies involved in that process, will always take the process of ensuring that whoever has broken the law, then the law will take its own course.
Kwa upande wake, Tume ya Taifa ya Uwiano na Utangamano imewaonya vijana watakaokubali kushawishiwa na wanasiasa, ikisema kuwa watawajibikia binafsi.
Make sure kwamba wananchi wote, especially wa hii area yetu, eneo ya Mount Kenya, unajua kila mtu anataka kupanda mlima. Wakipanda mlima wapande kwa amani. Wanaweza kuja watu wauze sera zao bila kuwa na ghasia yoyote.
Makori alisema kuwa tume ya NCIC imekamilisha kubaini maeneo ambayo hukumbwa na ghasia za kisiasa mara kwa mara humo nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti mwaka ujao.